Jina Kotogo Pesa. Mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameongea and I want to retaliate. Nataka nizungumzie yale ambayo Rigathi Gachagua amezungumzia, akiwa anasema ya kwamba kuna insecurity hapa Kenya, ambapo sasa inabidi watalii ama tourists waache kukuja Kenya kwa sababu ya insecurity. Mimi nataka kusema hivi, hii serikali ya William Samoei Ruto imeanguka tena sana. Kwa hivyo kama serikali ya William Samoei Ruto saa hii imejazwa tu na goons, mpaka polisi wamekuwa kama goons in uniform, ningependa kusupport Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tafadhali, vile umesema, sisi tutakuunga mkono, tutakuunga mkono tena sana. Watalii waache kukuja Kenya. We want to find ways of sabotaging this government until it dies completely. Ruto should be packing and leaving this government. Ruto anafaa ana pack aende kwenye anafaa aende. Mambo ni matatu. Hey, Bwana Ruto ahame Kenya. Na kama Ruto hawezi hama hii Kenya, tutampeleka jela. Na kama unaona jela ya Kenya huwezi ingia kwa sababu ICC pia ulikuwa umepenya, tutaomba Mwenyezi Mungu akusafirishe mbinguni kwa sababu umetuchosha. Hakuna vile watu wanaweza uawa anyhowly and the government is not speaking. The government is so silent. Huh?
Hapana,
Tuko na demokrasia.
kupatia
We have got our rights of expression.
gavana Kajiado County Katwa anataka
Ati mtu akiongea abductions. Ati Linda Mwananchi wakienda rally wanapigwa, wanatumiwa goons.
sasa huyu anataka
Na Ruto, nataka kukuambia na nakuhakikishia ya kwamba 2027 chenye watu wa Ol Kalou walikufanyia ndio tunaenda kukufanyia.
Yoi! Sasa
We are going to deploy what we call community-based voting pattern. Community-based voting pattern, kila community itakuwa inakuwa under their own umbrella. Vile Wakikuyu wamekuwa under DCP, wata ensure DCP imechukua kuanzia MCA mpaka governor.
National Park
Viti vyote Mount Kenya DCP. Tukienda Ukambani, kuanzia MCA mpaka governor ni Wiper. Hakuna mtu yeyote mwenye atachaguliwa na party yoyote kama si Wiper Ukambani. Tukienda Kisii na Nyamira ni Jubilee, kuanzia MCA mpaka governor.
National Park kama county government ya Kajiado, kama vile Mara na Narok County.
Hakuna mtu yeyote mwenye atachaguliwa na party yoyote kama si Jubilee. Tunaenda kufanya launching ya party hapa Western.
Cattle
Na Western Waluhya, this time round lazima mtaongea lugha moja, la sivyo tutawaingiza kwa room moja, tutawawekelea viboko mingi sana. Mtatuchezea hii Kenya. Ati wengine sijui Bukusu, sijui wengine Maragoli, sijui mtaongea lugha moja na lugha ni Sifuna hapo Western. Na Waluhya wote kuanzia MCA mpaka governor, hiyo party yenye tunaleta. Watu wa Nyanza, James Aggrey Bob Orengo, huyo ndio kiongozi mwenye tunamsikiza, huyo ndio tunasikiza hapo kwa ground.
Yoi!
Hakuna kitu ingine. Hao masangwenye wa serikali wakae kando. Orengo ndio atapeana direction Nyanza, iwe Homa Bay, iwe Kisumu, Migori and Siaya. Orengo ndio wa kupeana direction. Kama hautafuatilia direction Orengo atapeana, kanyaga kubwa kubwa, Tafuta Nyanza yako, unaweza enda ukae na Museveni huko Uganda, kumbavu. Hakuna mtu yeyote tutamkubalia. Ah? Na ati Orengo akishaongea na wewe pia unataka kukuja utuambie mambo yako, hatutasikizana. Nyanza ni James Aggrey Bob Orengo, huyo ndio baba,
De facto.
Huyo ndio sasa anaenda kutupatia muongozo. Na hapo Nyanza tunataka kuhakikisha Ruto hatapata hata 40% ya kura, hata 40% Ruto hatapata Nyanza. Na tunataka kuhakikisha Orengo, mimi nimeenda mpaka Homa Bay na pesa yangu, nimeenda tour, nimefika mpaka Kisumu, Siaya. Bwana, mambo ni one term. Mtu asiwaambie ati mtu anataka kuwadanganya ati Migori, Homa Bay kwa Gladys Wanga ni two term. Hakuna. Hata wanasema Gladys Wanga mwenyewe anaenda kufukuzwa na Oyugi Magwanga. Wao ndio wanasema mambo ni one term. So Orengo ndio wakupenda direction, na tunaenda kuhakikisha ya kwamba Nyanza tutasikiza sauti ya James Aggrey Bob Orengo, na tuna ensure Ruto hatapata even 40% ya votes. So nataka utuambie wewe William Samoei Ruto, mimi nataka nikuulize utapata kura wapi? Kwa sababu tunataka kuweka community block. Wewe utabaki na hiyo Rift Valley yako. Hiyo Rift Valley yako. Na hata Rift Valley kuna sehemu inasema one term. Yeah, nilipitia nikitoka Mumias kukuja. Kuna sehemu za Rift Valley inasema one term. Na hao ni Wakalenjin. So mimi nataka kuwaambia Wakenya, tafadhali, hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa na uuaji mwingi zaidi. Watalii, kama unaweza nisikiza, I want to speak in English so that the British or the white can understand and fathom, comprehend. I am saying this. We have got a lot of insecurity in Kenya. And therefore, we are advising anyone who would wish to come to tour from outside the country, don't dare. You may die anytime because of the insecurity. We are having some people who are plotted, who are planted because of the tribalic politics. People like Murkomen, they were plotted to be the cabinet secretaries for interior, yet they are totally doing nothing and failing this government. So, I would wish to urge anyone who would wish to come to tour in our country, Kenya, please hold until we send Ruto home. Hold, don't come to Kenya. You will be shot dead. You will be shot dead in this country. Hold, don't come to Kenya until we have done this government. We send Ruto home. Because even the police officers are nowadays goons. Wao pia ni goons. I hope you have comprehended. Mmenielewa. So ninamalizia nikisema watalii tafadhali mjichunge, na hata wale ambao wako Kenya saa hii muhame.
Asante.
Hao wenye wako Kenya muhame, mtauawa anytime. Jambo lingine, OD.